Ase shida ni nini? Hakuna.
Kulikuwa nini?
Ulipatia mama yako sumu na kumekuwa na umewaza nini?
Hakuna hata nilikuwa na wazi.
Ile sumu umeiuza mungapi?
3000 francs.
Ulisema unataka ifanye.
Ile sumu imefaa mnyumba 3 jours depuis mama naiko hospitali. Mimi nasema mimi nataka impatie ngine roho inakataa. Kisha leo ndio nimefata kusema nasema impatie.
Sasa ile 3 jours unakuwa unapanga umpatie jiku kweni.
Mimi hata na mimi sijui kama shuku kweni.
Na 3 jours na ushaiuza na ukasema unapenda upatie mama.
Na niko nayo mimi na roho ingine naisha katala.
Kisha roho yenye ilikuwa kana kusukuma uimupe na ingine nakatala. Yenye ilikuwa nasema uimupe ilikuwa nasema inataka nini?
Haikukuwa sema tena hata kitu tu, ilikuwa sema uwa mamako, uwa mamako.
Mama unazoea gombana na mamako?
Hapana.
Abia gombanaka. Mbona kuhusu ulikuwa kudawa? Ulikuwa konja jani?
Mimi hakuna kitu changu ilikuwa nisumbua.
Nini?
Kichwa.
Kichwa. Na uko na mafikiri tu unasema, mimi ulienda uza ile dawa na unapenda uue mamako.
Hapana.
Uliuziani?
Nilikuwa naona hata itegea yako. Kisha engine roho ikisema acha kuitegea kwa mchakule ni mamako atakula.
Mamako yeye peke tu. Hapana wengine. Na wewe waza kuua wengine.
Hapana.
Ndio. Mimi roho na sasa kuna kia kusema nikaoa mamangu sina nabakia hapa kwetu.
Hapana hata.
Na unafanya nini? Yenye tulikuwa penda uwe mamako. Na nakufani niko na kwa hemwa yenye nakusumbua. Mamangu naomba nimuue jia haka na
Hakuna kwa shani kwanza.
Mimi ulitamuia nini?
Sijue na mimi marabu.
Haujue? Kweli?
Maimu ile 3 jours yote nilikuwa lota na niko na uwa mama.
Mimi ushamwambia.
Hapana.
Kisha ulikuwa unamnyamazia nini?
Nilikuwa na ningemwambia kisha ndio ile roho ya kuvifaa ndio ilipata nifika mo ndio ningepata vifaa.
Ndio. Hakuna hata mwingine mwa watoto mwenye mlikuwa na panga naye.
Hapana. Hapana.
Hii ni nini unavaa?
Niseme tu niko pale.
Ndio. Unalala na unaivaa. Ndio yenye unalota tu na uko naye. Ndio. Sasa mimi nakuuliza. Mwa ile 3 jours ulipangaka uwa mamako. Roho gani sasa ulikuwa unalota mwenye alikuwa anakusukuma mwile ndoto ni nani?
Simujue mimi ni mama.
Ni mama. Ndio. Wa miaka ngapi?
Ni mama mkubwa ninako wa mwaja mama tu pale.
Anakusukuma mbona uwa mamako? Enda uwa mamako.
Nilikuwa na sina na zile makuta masiku nilianja ilota ndio nikipata kunipatia ile 3000 francs.
Mwalikupatia ile 3000 ni nani?
Mimi nilienda tumikia mtu.
Nani?
Ni mbaba.
Ulitumika kazi gani?
Tulikuwa na tunapasula kwake majiwe kisha nilikopesha mwingine na atanipatia ile 3000.
Kisha
ndio akipata nipatie.
Ulimkopesha nini?
Nilimkopesha makuta.
Makuta ngapi?
Yalikuwa 3000 na alipoteza na memoire yangu kisha ndio akipata nipatia zile. Kwa sema za memoire nazo hata zinipatie.
Wanje walikuwa wanasema uenda somea Butembo. Kisha sasa wewe ulipataka ulimkopesha 3000 na huko tuna 3000. Kisha ulimkopesha kayo na wewe anza waza kuua mamako. Sasa uliwaza kuua mamako?
Ndio kulima nikezimomba na shazi nima kulima akipata na zinipatie.
Uko miaka ngapi?
Kenza.
Kenza. Unasomea wapi?
Kuna milima de.
Quest Mkela ni?
Septième.
Septième. Préfet ni jana?
Sijui jina yake.
Unajua jina ya préfet nako mu septième. Na prof titulaire Ndaliko.
Ndaliko.
Ule préfet ni mgeni pale. Sasa unaweza somea kwa ST na wewe jina ya préfet.
Ndio nilitoka ku primaire.
Ile masomo ile majiwe yenye mlikuwa na pasula ni majiwe ya namna gani?
Gravier.
Gravier. Kisha ukapata ile 3000. Ile sumu uliuzia kwa nani?
Hapa yule.
Kwa nani?
Kwa nani?
Pembeni na kwa Lagos.
Ulimwambia sasa unaenda fanya?
Mwambia nenda tegako mapanya.
3 jours na iko mwenye ile sumu. Sasa leo ulimpatia ile sumu masaa ngapi?
Adizere hiyo.
Na diesel. Akasema nini? Sasa ulimpatia
Akasema mbo mchakula muko dawa panya.
Akakula kidogo. Ukamwambia nini na wewe sasa ulisema mko dawa hapa?
Mimi nikamwambia mimi sijui.
Nasha sikia harufu. Mimi akaongeza kula.
Na huko namuona gisi akakula.
Akuongeza kula alipata viacha.
Alikula kidogo, akasema mbona kwa mko dawa ya panya? Akaviacha. Alikula vijiko vingapi?
Alikuwa na hamaliza kirai cha kwanza.
Alianzia kuvirai. Maharage hakuikula.
Alikuwa na chakula na kumaragi, mimi alikuwa na hamaliza kirai cha kwanza.
Vijiko na chakula vijiko vingapi?
Sijui.
Haujui.
Alikuwa kula na siku hao.
Ulibimwachia ukaenda.
Asione mama nakufa. Basi unaona zipendo na mako akufa.
Ulibimwachia na ukaenda. Kisha saa alisema seme mbona mchakula mko dawa ya panya, wewe na uko wapi?
Ndio sasa aliniita sana niko mwangu ndio nikikuya.
Kuya hapa. Akakuuliza. Alikuwa anakula mule na iko yeye peke.
Alikuwa mwenye peke.
Maharagi mwalipiga ni nani?
Ni mimi.
Ulikalanga. Na mwaliuza virai ni nani?
Ni mama.
Na maharagi mwaliuza ni nani?
Ni mama.
Na mafuta mwaliuza ni nani?
Ni mama.
Ako ulipiga tu.
Kisha wewe ulitia muvyake tu wala ulitia muvyanyu nyie wote?
Muvyake tu.
Vyake tu. Kisha sasa ulimaliza kuvimupatia, akisha kuuliza mbona mko sumu ya panya, ukarudia. Ulifanya nini ile saa?
Hakuna cha nilifanya.
Na roho yako
Nilikwambia nini?
Roho yangu ilishtuka.
Sasa ilishtuka. Ukafanya nini sasa?
Hakuna cha niliongeza fanya.
Saa hii hapo unaona mamako gisi iko, uko nawaza nini? Saa hii mafikiri kwenye saa hii uko nawaza kwa waza nini? Saa hii niambie viko kwa roho yako.
Sitakwambia useme, usiogope kitu.
Ndio viko kwa roho yako saa hii ni nini?
Sasa kupiga hapana. Huko nini kwa roho?
Hakuna kitu.
Sasa unawaza na nini kuona mama?
Sasa uko unaona mamako unashikamata namna gani?
Wasikia mbaya.
Mbaya ai. Mbaya, tuambie viko kwa roho yako saa hii. Sibasha kufungia mnyumba. Mule huko mafikiri gani?
Mimi niko nawaza tu ni mama atakufa.
Kisha kufa unawaza kutakuwa nini?
Tunabakia yatima.
Unawaza nini?
Hakuna.
Ulisema wewe ndio nani?
Ndio Lisia.
Usio kwa miaka ngapi?
Kenda.
Wadogo wako ni wangapi?
Ni wade.
Na bakubwa wako?
Ni watatu.
Unaishi na babako? Mimi unaishi na ule mamako mnatao. Ndio nani?
Ndio Mawazo.